Namshukuru Mwenyezi Mungu, shwari kabisa, kama ulivyotuona tuko salama, tuko na afya njema.
Mashabiki wa Simba mitandaoni kimuhemuhe wanaelekea kwenye mashindano Ngao ya Jamii, lakini pia siku ya Simba Day kuna uwezekano wakamkosa mlinda mlango Jefferson ambaye ametambulishwa juzi tu na ametoka kwenye kikosi. Umezipokea habari na una nini la kuzungumzia?
Kwanza ni taarifa ambazo kiukweli lazima nikiri kwamba na mimi nimeziona kwenye mitandao, kila mmoja akitoa tafakuri yake jinsi ambavyo alivyosikia kuhusu goalkeeper. Lakini ukweli niseme tu, sisi tuko Tanzania, lakini timu iko pre-season Uturuki. Kwa hiyo yanayotokea Uturuki ni mambo ambayo yanahitajika kutokea kuelezwa na Simba Sports. Bahati mbaya, bahati nzuri, Simba na vyombo vyao vya habari, lakini hakuna taarifa yote ambayo ilitoka kutoka Uturuki juu ya goalkeeper. Maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo niseme tu, endapo ikawa kweli hizi taarifa, kwanza cha ajabu hakuna kwenye football. Ni jambo la kawaida mnapokwenda pre-season, baadhi ya wachezaji kuumia ni kitu ambacho kinatoka kwenye football. Nitoe mfano mdogo tu. Azam juzi amempoteza beki wao yule, amevunjika mkono, nafikiri kwamba anaweza kukaa muda mrefu nje. Kwa hiyo Azam wao kama wataona hakuna sababu ya kuweza kwamba kutafuta mtu mwingine juu ya ile position, wanaweza wakabaki kama Azam. Lakini Simba Sports endapo ikawa kweli kwamba Simba wakiona kwamba kuna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kutafuta goalkeeper mwingine, anaweza kutafuta. Lakini kwangu tu nikiri kwamba nimeliona kwenye mitandao, lakini sijaona taarifa official kutoka kwa Simba Sports. Lakini hata kana kwamba nikiona ni taarifa official, kwangu itakuwa na pressure kubwa, kwa sababu najua ndio taratibu ya football ilivyo. Mnapokwenda kwenye pre-season, maana yake mnakwenda kufanya mazoezi, mnakwenda kutengeneza msingi ambao unaelekea kupelekea katika ligi ambayo mbele inafanyaje, inayokuja. Kwa hiyo ikatokea mchezaji kuumia, mi kwangu ni kitu cha kawaida tu.
Lakini story nyingine ambayo mashabiki wa Simba ni kama inawapa ukakasi kuelekea Simba Day, kuna story inasema kwamba tarehe 6 Young Africans watamtambulisha CEO mpya Barbara Gonzalez ambaye amewahi fanya kazi kwenye klabu yenu ya Simba. Ikitokea hivyo, watu wanasema kama inaenda kuharibu tamasha lenu, kuwashikisha kwenye kuwatoa kwenye reli kwenye tamasha lenu. Unaizungumzia kuelekea kwenye tamasha lenu, je, inaweza kwenda kuwatoa kwenye reli? Lakini pia Barbara kwenda Yanga ni sawa?
Kwanza niseme swala la kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans tarehe 6 watamtangaza Barbara, mi kwangu hawezi likanistua. Leo Barbara hana kazi. Kwanza wakimwajiri kumpa kazi itakuwa jambo jema, kwa sababu pia ana familia anamtegemea, anaamini kwamba kufanya kazi kwake ndio kutapelekea familia yake fanyeje iishi. Lakini kwa nini tunazungumza Barbara tuseme kwamba kupewa kazi kwake Yanga kunaweza kukateleka mtafaruku Simba? Kuna mtu anaitwa Senzo kwenye nchi hii alikuwepo. Senzo Yanga walimchukua aliyakuwa Senzo akiwa mtendaji wa Simba. Si umeona vizuri? Kwa hiyo kama Senzo alimchukua kutikisa wakati huo Senzo mtendaji wa Simba, vipi leo tutikisike mtu ambaye si mtendaji wa Simba, ambaye aliwahi tu kuwa mtendaji wa Simba? Kwa hiyo kwangu niseme tu, haijawahi kutokea na wala haitatokea katika dunia hii. Simba walipopanga jambo lao, aje mtu mwingine aweze kusema kwamba kutengeneza kitu jambo la Simba lisiende. Niliwahi kusema jana na nitaendelea kusema, kibegi cha 1000 15,000 kwenye nchi kilikuwa bora kuliko ni wachezaji waliosajiliwa zaidi ya milioni 80. Kwa sababu napenda kusema kwamba sisi Simba tuna watu mamasta, watu ambao kutengeneza mipango ya kujua kwamba hapa tunahitaji kwenda na nini. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure. Simba ipo na itaendelea kuwepo, na Simba Day siku ya tarehe 6 kitawaka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mnaenda kucheza na Power Dynamos ya kutokea Zambia, lakini pia kuna asilimia kubwa mkacheza nao kwenye kuqualify group stage ya CAF Champions League. Amuoni tutaenda kuona, tutashindwa kuona ubora wa wachezaji kwa sababu kila mwalimu atakuwa anaficha mbinu zake kwa kumhofia mwenzie.
Unajua siku zote naamini football kama maisha ya mwanadamu, ya kulala, kuamka, ya kwenda vizuri na kwenda vibaya. Ninachoamini kwamba Simba tuna technical bench nzuri, tuna watu ambao wana experience kubwa na wana uwezo.